أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وعليه نتوكل. صلى الله على نبينا الأكرم المصطفى وعلى آله الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
اللهم صل على محمد.
بشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Ibadullah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Waja wa Mwenyezi Mungu, na usieni na kwa kuihusia nafsi yangu kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo ndiyo njia ya pekee ya mwanadamu kufaulu katika maisha yake mawili duniani na akhira. Hasatan kwa mu'min ni kwamba hana budi ila ni kusalimu amri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kunyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza kila jambo lake namna anavyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo njia ya pekee ya kila yule ambaye anataka kufaulu duniani na kufaulu akhira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sehemu yetu ya pili ya kuzungumzia maulama ni haki za maulama, haki za wanachuoni. Tulielezea miongoni mwa majukumu ya maulama ni kuwa wao shughuli yao kubwa ni kuhakikisha ya kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko salama namna ambavyo ilimfikia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na namna ambavyo amehifadhika kwa Ahli Bait alayhim afdalus salati wassalam. Kazi yao ndio hiyo, kuhakikisha kwamba elimu hizo, sheria hizo wanazipokeza kwa vizazi baada ya vizazi, kwa maana ya kwamba muda wao wote wameutoa kwa ajili ya khidma ya Ahlul Bait alayhim salam, kwa ajili ya khidma ya dini tukufu ya Islam. Hii ndio kazi ya maulamai wetu ambao ni watukufu. Kila wanapolala au kila wanaposhinda na kulala, mawazo yao na fikra zao zote ni namna gani elimu itaweza kukuzwa ndani ya jamii na namna gani maendeleo yataweza kupatikana ndani ya jamii na namna gani dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo imekamilika itabakia kuwa salama miongoni mwa vizazi ambavyo vipo na vitakavyo kuja insha Allah. Wanazo haki pia. Moja ya haki ambayo maulamai wetu wanapaswa kutekelezewa kutokana na shughuli ambazo wanatufanyia, kutokana na ile khidma ambayo wanashughulikia jamii, ni tauqiruhum, kuwapa heshima na kuwapa utambuzi na kuwapa nafasi yao. Hii ndio kuheshimu, kwamba wapatiwe nafasi yao katika jamii, wapate nafasi yao katika jamii, lakini watambuliwe uwepo wao katika jamii. Tukiangalia mafundisho ya Ahlul Bait alayhimus salam ni kwamba Wao waliishi kuwapa heshima wanavyoni waliokuwepo, bali na kwamba wao ndio wenye elimu zote, wao ndio wenye haki zote hizi, lakini tunawaona namna gani waliishi na wanazuoni wale ambao waliwasomesha wao, waliwaheshimu miongoni mwao, hadi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa ni mwenye kusema an-nadharu fi wajhi al-alimi hubban lahu ibada. Yani hadi kiwango Mtume anatufundisha, anatuambia ya kwamba kutizama uso wa mwanachuoni kwa ajili ya kumpenda yule mwanachuoni basi ni ibada. Swala ni ibada. Ukitekeleza ile swala kwa masharti yake, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa daraja, atakulipa. Kutoa sadaka ni ibada, kutoa khumsi ni ibada, kutoa zakati ni ibada, kufanya jihadi ni ibada, kwenda haji ni ibada, kwenda ziara ni ibada, taban kwa masharti yake. Na kumtizama alim kwa ajili ya kuwa tu unampenda, basi vile vile ni ibada. An-nadharu fi wajhi al-alimi hubban lahu ibada. Hivi ndivyo anatufundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hadithi kutoka kwa Abi Abdillah al-Imam Jaafar Sadiq alayhi salam anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, ughdu aliman au mutaalliman au ahabba al-ulama au ahibba al-ulama wala takun rabi'an fatahlika bibughdihim, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia kuwa wewe ni mwanachuoni, yani ima uwe wewe, baki uwe ni mwanachuoni maisha yako yote, kuwa wewe ni mwanachuoni, unafanya uchambuzi, unatafuta elimu hapa na pale, kisha unaifikisha kwa wanaohitajia, unaifikisha kwa nafsi yako, kisha unaifikisha kwa wanaohitajia. Kwa hivyo baki wewe kuwa ni mwanachuoni, au baki wewe kuwa ni mwenye kujifunza, baki wewe ni mwanafunzi. Tizama ihtiram au heshima au unyenyekevu ambao unapatikaniwa ndani ya maulama wetu wakubwa, hata maraji wetu, bali na kwamba tunajua kwamba wamekusanya elimu nyingi, lakini anapojieleza yeye kwa unyenyekevu wake, anajieleza, anapenda kujieleza kama mimi ni mwanafunzi. Kwa nini mimi ni mwanafunzi? Kwa sababu hautakiwi siku yako kuisha pasina wewe kujifunza jambo jipya. Kwa hivyo hata kama wewe ni alim, ina maana ya kwamba kwa upande mwingine wewe ni mwanafunzi, kwa sababu unatakiwa uwe ni mwenye kujifunza mambo mapya kila siku. Kwa hivyo maulamai wetu wakubwa wakubwa, maelezo yao kuwahusu, anasema mwanafunzi, mwanafunzi, anapenda jina hili mwanafunzi, mimi ni mwanafunzi. Kwa hivyo kuwa wewe ni ima uwe wewe ni mwanachuoni aliman, au uwe wewe ni mwanafunzi, au uwe wewe ni mwenye kuwapenda maulama, au ahibba ulama, au bakia wewe kuwa ni mwenye kuwapenda wanachuoni. Kuwapenda wanachuoni haina maana ya kwamba ukae tu na wapenda wanachuoni, lakini kuwapenda wanachuoni ina maana kubwa kwamba kuwa wewe unahudumia wale wanachuoni, kuhakikisha ya kwamba wanapata kila aina ya wepesi ya wao kuihudumia jamii. Kwa hivyo kuwa wewe ni mhudumu kwa yule mwanachuoni ni sharaf ambayo ni kubwa sana, ni nafasi ambayo ni kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wala usiwe ni mtu wa nne. Basi mtu wa nne ni upi? Ni kuwachukia hao watatu. Wala usiwe wewe ni mtu wa nne, fatahlika bibughdhihim, basi utaangamia kwa kuwachukia. Unamchukia mwanachuoni utaangamia, unamchukia mwanafunzi utaangamia, unamchukia yule ambaye anawapenda maulamai kwamba anawahudumia maulamai, basi utakuwa ni mwenye kuangamia. Usiwe ni mtu wa nne yule ambaye kwamba utakuwa unafanya kila aina ya bidii kuhakikisha ya kwamba elimu haienei katika jamii, elimu haiwafikii jamii, bali kuwa ima wewe uwe ni mwanachuoni au uwe ni mwanafunzi au uwe wewe ni wenye kupenda maulamai pamoja na elimu, kwa maana ya kwamba uwe wewe ni mwenye kuwahudumia wale maulamai, kwamba kuwafanyia kila aina ya wepesi kuhakikisha ya kwamba ile elimu ambayo wameibeba basi inawafikia jamii. Tembea pamoja nao. Siku moja bwana mmoja alikuwa ni alim, lakini hakuwa na ule mvuto wa ilmu. Muonekano wake katika jamii, kwanza ni mgeni, watu hawajui kwamba yeye ni alim. Kisha anazo maalumati anataka kuzifikisha kwenye jamii, lakini kila anaposimama hapokewi vizuri kwa sababu ya muonekano wake. Labda jamii imezoea kwamba alim awe na muonekano fulani, lakini huyo alikuwa hana huo muonekano. Sakawala anatafuta kila mbinu. Tizama, ana msukumo ndani yake ambao unamsukuma kwamba lazima atoe kile kilicho ndani yake, bali na kwamba jamii haijakuwa tayari kumpokea, lakini anahisi ya kwamba ni jukumu langu mimi kuhakikisha ya kwamba maalumati ambayo yako ndani yangu yameifikia jamii. Siku ya siku katika pitapita zake, na huku anasumbuka namna gani, mbinu zipi atakazozitumia ili jamii impokee, waweze kuchuma katika yale ambayo ameyabeba. Akampata bwana mmoja ambaye alikuwa anapasua kuni akiuza, lakini muonekano wake, yeye ni mtu wa kawaida, lakini muonekano wake ni muonekano wa alim, ule muonekano ambao jamii inazoea kwamba huyu ni mwanachuoni, lakini si mwanachuoni. Akamwendea baada ya kumsalimia, akamuulizia shughuli zake, akamwelezea, na hata akamuuliza kwa siku anatengeneza pesa ngapi, akamwelezea. Basi akataka watengeneze deal naye. Akamwambia, mimi nataka tuwe tunatembea na wewe katika shughuli zangu zote, kisha mwisho wa siku mimi nitakupa hela hizo hizo ambazo nazipata kwa nguvu hizo za nini, za kutafuta kuni, kupasua kuni, kisha na kutafuta wateja. Hautatafuta kuni tena, hautatafuta wateja tena, bali utatembea na mimi na malipo kila siku nitakuwa na kuhesabia hayo hayo malipo. Akasema ni mzuri, dili mzuri, lakini kwa sharti. Kwa sharti ya kwamba mimi ni alim, kwa maana ya kwamba watu hawajanikubali kwa muonekano wangu, lakini muonekano wako ni alim, lakini wewe si alim. Kwa hivyo mbele za watu, wacha mimi ni mwanafunzi wako na wewe ndiye mwanachuoni, kwa sababu muonekano wako ni muonekano wa kimwanachuoni. Sawa. Kwa hivyo tutaenda kila sehemu, tunakwenda kutoa darsa. Kazi yako wewe ni kutoa ule utangulizi, mukaddima tu, utangulizi tu. Kwa hivyo akamtengenezea utangulizi mzuri, utangulizi wa maulama Kisha akamweleza, ukishamalizana na ule mukaddima, utangulizi, utaelezea jamii, wacha mwanafunzi wangu afanye nini? Wacha mwanafunzi wangu nimpe nafasi kwanza, kisha tutaendelea. Wakaenda kwa kikao cha kwanza, akafanya namna ambavyo walielewana. Kisha mwanafunzi akainuka akapatiana darsa nzuri sana. Watu wakabaki wakisema, ikiwa mwanafunzi ndiye huyu, hivi na huyu shekhe mwenyewe akiamua kufungua mambo yake itakuwa namna gani huyu mwanachuoni? Sasa kazi ya yule alimu ambaye muonekano wake ni alim yule, Kazi yake ilikuwa ni kufungua darsa kisha na kufanya nini? Mwanafunzi akishachukua, akishamaliza mwanafunzi, nani atafunga? Yule shekhe. Sasa inshallah tutaendelea kesho, maana muda umetukuishia pia, na hayo aliyosema mwanafunzi wangu ndio hayo hayo. Kwa hivyo anatia tu ile nguvu, ndio hayo hayo. Msukumo inaonyesha ya kwamba ni namna gani ambavyo hawa wanavyoni wetu wanavo ule msukumo wa yale ambayo wameyasoma kuhakikisha ya kwamba yameifikia jamii. Kwa jukumu letu ni tuwapeni nafasi, tuwapeni utambuzi, tuwafanyieni usahali wa wao kupata nafasi ya kutufikishia yale ambayo wanakuwa ni wenye kuyabeba wao. Inakuwa ni jambo ambalo si la sawa kabisa kwamba wanazuoni tuko nao lakini hatuwapi shughuli, hatufaidiki kutokana nao, hatufaidiki kutokana na ile ilmu ambayo wanakuwa ni wenye kuibeba. Mara zote ni kwamba mtu ataheshimika kwa alichonacho, si ni kweli? Na atadharauliwa kwa alichonacho, sio kwa muonekano wake. Kwa hivyo wakati ule unampa heshima yule alim, ni kwamba ni ile ilmu ambayo ameibeba, ilmu ya Ahlul Bait, ilmu ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi salam, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio maana unapata ya kwamba Ahlul Bait alayhim salam mara zote walikuwa wanaweka wenye elimu mbele. Al-Imam Jafar Sadiq alayhi salam, wakati mmoja wamemjia watu wazima, na miongoni mwao kuna kijana mdogo Hisham bin Hakam, alikuwa ni mwanachuoni. Walipoingia, kisha Hishamu alipoonekana, Imam Jafar Sadiq alayhi salam alimuinukia na kumpa heshima zote. Kisha akawaona watu wameshangaa, mbona heshima hizi zote hakuzidhihirisha kwa hawa watu wazima, anadhihirisha kwa huyu kijana mdogo? Ndio akamwambia kwamba huyu ni mtetezi wetu, kwa maana ya kwamba ilmu ambayo ameibeba ni silaha ambayo ataitumia kwa wale ambao hawaijui dini na maadui wa Ahlul Bait wataweza kuwajua Ahlul Bait, na kuwajua Ahlul Bait ndio kuijua elimu, ndio kuifikia elimu, ndio chimbuko la elimu wao wenyewe, ndio chimbuko la hidaya wao wenyewe. Kwa hivyo hii ni mifano tu ambayo tunaipata kutoka ima kwa Mtume au kwa Ahlul Bait alayhim salam. Haki ya pili ni birruhum, kuwafanyia wema maulamai, kwamba kuwafanyia wema ni kupata hidaya kutokana na elimu yao, ni tuchukue ile elimu ambayo wameibeba, kwamba tuwape mazingira ya wao kutupatia ile elimu ambayo wako nayo, tufaidike kutokana nao, tusome kutokana nao, kisha kutokana na ile elimu ambayo wako nayo tupate mwongozo na tupate nuru kutokana nao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, mujalasatu ahluddin au mujalasatu ahli din sharafu dunya wal akhirah, kuketi na wenye dini, dini hapa na wenye elimu, kikao, kuketi na wenye elimu, elimu ambayo itakuongoza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kheri ya dunia na akhira. Kwa maana ya kwamba wewe unaitaka dunia, basi tafuta wenye elimu. Wewe unaitaka akhira, tafuta wenye elimu. Wewe unaitaka dunia pamoja na akhira, tafuta wenye elimu. Kwa maana nyingine, unaitaka dunia, tafuta ilmu. Unaitaka akhira, tafuta ilmu. Unavitaka vyote, tafuta nini? Tafuta ilmu.
Utaweza kuvipata hivi ambavyo unakuwa ni mwenye kuvitafuta. An Imam Ridha alayhi salam qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam mujalasatu ulamai ibada, kuketi pamoja na maulamai, kuketi pamoja na wenye dini, hiyo tumeenda kuketi ni ibada, kwa maana ya kwamba hata ukiketi na maulamai pasina wao kuzungumza ni ibada, kwa maana ya kwamba hata kuketi tunao utajifunza jambo katika kikao tu, hata pasi na kuzungumza. Sasa sisi jukumu letu ni tuhakikishe ya kwamba hawa maulamai katika kuwatendea wema, hawa maulamai wanapata kila njia ya utulivu ili wao waweze kuihudumia jamii. Kazi yao kubwa maulamai, kazi yao kubwa na muda wao wote wani katika ilmu na katika kuiongoza jamii. Hawana nafasi nyingine. Ikiwa tutafanya utambuzi huu na sisi tukawa ni watu ambao tutakuwa ni wenye kuipenda ile elimu na maulamai. Kivipi? Tukawa ni wenye kuwahudumia maulamai na tukawa ni wenye kuhakikisha ya kwamba wameishi katika maisha ambayo watapata utulivu ili waweze kutoa kile ambacho wamebeba vizuri, jamii yetu itakuwa. Na unajua ukitaka kuimaliza jamii, sasa hivi tuna ulimwenguni tunaona mashambulizi ambayo yako kutoka kila pande. Vita, watoto wanauawa, kina mama wanauawa, wazee wanauawa, sio Palestina peke yake, na hata na maeneo mengine. Yote wanaofanya yale maharibifu ni kwa sababu wanataka kumiliki, ni kwa sababu wanatumia nguvu na hofu kuwahofisha watu ili wapate kile ambacho wanataka. Lakini kila wanapofanya hivyo watapata jamii inajitengeneza kwa ajili ya kufanya nini? Kuresist, kwa ajili ya kukabiliana na ile nguvu ya adui ambayo inakuja. Kwa hivyo ndio tunaona miaka inaenda, miaka inaenda, hali hiyo inakuwepo, hali hiyo inakuwepo. Kwa hivyo kwa silaha ambazo tunaziona ulimwenguni inakuwa kuimaliza jamii inakuwa na uzito, lakini kwa silaha ya elimu, kwa maana ya kwamba kwa kuharibu elimu za watu, kuipotosha jamii ni dakika moja. Na hii silaha pia inatumika sasa hivi. Tunaona ya kwamba mambo ambayo ulimwengu inaweka katika mashule ni utovu wa nidhamu. Walengwa sio wazee. Sisi tutakataa mambo ambayo yanaingizwa katika jamii, katika social media, katika hata mashule, katika mitaala ya shule, ni kwamba ni jamii ikubali mathalan ndoa ya jinsia moja, mwanamume kumuoa mwanamume, mwanamke kumuoa mwanamke, na kwamba kila mmoja apate haki ambayo anaitaka, wakati ambapo ni kinyume na ubinadamu, ni kinyume na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tutakataa kwa sababu hatujalelewa namna hiyo, lakini walengwa sio sisi, kwa sababu imepelekwa mashuleni. Walengwa ni watoto wetu ambao wamo mashuleni. Matokeo wanaofanya hayo, matokeo hawatarajii leo, matokeo wanatarajia kuyaona baada ya miaka 20 ijayo. Yule mtoto wa miaka 10 au mtoto wa miaka mitatu, miaka 3 yuko shuleni, ni kwamba ikiwa atafundishwa haya, atafundishwa haya, atafundishwa haya, akishafika miaka 20 Atakuwa na uamuzi wa maisha yake miaka 23, atakuwa na uamuzi wa maisha yake, atatoka nyumbani kwa baba yake, atayafanya yale ambayo atakuwa na maamuzi nayo. Lakini nyumbani kwa babake, baba atamwambia la, usifanye. Lakini akishaondoka ni yale ambayo atakuwa anafundishwa. Kwa maana hiyo ni kwamba elimu ikiharibiwa, jamii inaharibika. Na ndio maana hata maulamai ni aina mbili. Kuna maulamai wazuri na kuna maulamai wabaya. Tizama pia, kwa hivyo fahamu ni maulamai wapi ambao tunawapatia utukufu, ni maulamai wagani ambao tunawatukuza katika jamii. Wasije wakawa ni maulamai wabaya ambao wataipotosha jamii. Siku hizi lazima kuwe na umakinifu sana, kwa sababu hata maulamai wa dini pia wako corrupt, pia ni wafisadi pia, wengine wanatumika kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuipotosha ama kuipotosha jamii. Kwa hivyo nitutizame, nituwe makini, ilmu zetu tunazichukua kutoka kwa kina nani? Malezi yetu tunayochukua kutoka kwa kina nani? Je, ni malezi yale ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ni malezi ya Ahlul Bait alayhim salam ambayo tunayachukua kutoka kwa mwanachuoni fulani, au amevaa tu vazi hilo lakini ndani yake ni kutupotosha, ni kuipotosha jamii? Kwa hivyo tuangalieni ni elimu ipi ambayo tunaichukua. Tuangalieni wanachuoni wepi ambao tutawaweka katika mstari wa mbele ili tuweze kufaidika pamoja nao au tuweze kufaidika kutoka kwao. Manake tunawashuhudia wengi ambao malengo yao ni kinyume na wanavyoonekana. Tunayo habari, nafikiria kila mmoja anaelewa hili kwamba miaka mingi katika nchi ya Israeli kunayo university ambayo inawatrain wanachuoni wa Kiislamu, kisha inawatoa kwenda kufanya tablighi, kwenda kufanya kazi, kuwaita watu katika Uislamu, wakati wenyewe vazi lao ni vazi la Uislamu, lakini ndani yao malengo yao ni kuipotosha jamii. Na ndio maharibifu ambayo tunayashuhudia sasa hivi katika nchi za Kiislamu. Ni wale maulamai ambao walitakharaj, walitoka katika chuo hicho ambacho kiko katika kitovu cha nini, cha daula ghasibu ya Israeli ambayo ni Palestina, ambayo al-muhtal. Kwa hivyo tuweni makini ni kina nani hawa ambao tunawapatia takdis miongoni mwa maulamai. Hadithi kutoka kwa Alimamu Ridha alayhi salam, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, al-ilmu khazainun wa mafatihuhu as-su'al au mafatihuha as-su'al, fas'alu yarhamukumullah fa innahu yu'jaru fihi arba'a, as-sa'ilu, al-muallimu, wal-mustami'u, wal-muhibbu lahum. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Elimu ni kwamba imehifadhika na funguo zenyewe za elimu yenyewe ni swali. Usikae tu na kitu kinakusumbua unataka kujua. Funguo ya elimu ni swali. Basi ulizeni, isalu fasalu yarhamukumullah, ulizeni maswali. Kwa maana kuuliza ni kwamba tafuteni elimu, jitumeni kwa ajili ya kuitafuta elimu, watafuteni maulamai na wanazuoni ili muweze kuwauliza kusoma kwao. Someni elimu, Mwenyezi Mungu atawapeni rahma, atawarehemuni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa maana kitendo hicho cha elimu, cha wewe kutafuta elimu, cha wewe kusoma, ni kitendo ambacho na rehma zake ziko kwa kila yule ambaye anatafuta ilmu. Kisha anasema kwa hakika watu wanne watapata ujira kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba watu wanne watalipwa mema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kuuliza kwa maana ya kwamba mwanafunzi mtafuta elimu, Mwenyezi malipo yake yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walmuallimu, na mwalimu mwenye kufundisha, mwenye kujibu yale maswali, malipo yake yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenye kusikiza ile elimu, kuna yule msikilizaji pia yuko pembeni anaisikiza ile elimu, walmustami', na yule msikilizaji wa ile elimu mwenye kufuatilia, malipo yake yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walmuhibbu lahum, na mwenye kuwapenda hao watu watatu, ni kwamba vile vile malipo yake yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, basi tujitafuteni katika nafasi na tujiwekeni katika nafasi ya hawa wanne ambao tumewataja. Na wanachuoni wetu tuwapeni nafasi ya wao kutufundisha. Watoto wetu tuweni walmuhibbu lahum, na mwenye kuwapenda hao watatu. Watoto wetu manyumbani tuwapatieni nafasi ya wao kusoma. Utakuwa ni miongoni mwa hao watu wanne, wewe mzazi. Na walimu wetu vile vile tuwe katika nafasi ya sisi kuhakikisha kwamba wanapata utulivu ya wao kufikisha hiyo elimu kisawasawa. Tutakuwa katika walmuhibbu lahum, tutakuwa katika hao wanaowapenda hao wanaopatia elimu. Lakini siku hizi inakuwa kwa huzuni mkubwa ni kwamba wanachuoni wapo wengi tu, lakini hatufaidiki nao. Wanachuoni katika jamii, alhamdulillah, zamani wanachuoni walikuwa ni wachache, lakini sasa hivi ni kwamba wanachuoni wako wengi tu, lakini hatukai nao ili kufaidika nao. Wakati ambapo kukaa nao, kufaidika nao, kando na kwamba ni ibada, lakini pia tunakuza imani zetu. Kando na kukuza imani zetu, lakini pia tunakuza ufahamu wetu, na wakati huo huo tutatafuta matatizo ambayo yanaikumba jamii yetu, na tutatafuta pamoja na suluhu kutokana ya matatizo hayo. Tukiwa mbali na wanachuoni, pindi tunapokuwa mbali na wanachuoni, basi ina maana ya kwamba tunakuwa mbali na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fasalu yarhamukumullah. Utaulizaje, utajifundishaje wakati ambapo unakuwa mbali na mwanachuoni? Kwa hivyo unapokuwa mbali na huyu mwanachuoni, rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala haziko karibu na wewe. Na rehma za Mwenyezi Mungu anapotoa rehma zake katika jamii ni kwamba ni kuangamia tu. Hatuna mwelekeo ambao ni mzuri. Kwa hivyo tukueni na hii thakafa, tukueni na haya malezi ya kuwa kutengeneza vikao vya ilmu. Tuweni na thakafa na malezi haya ya kuwatafuta wanachuoni wetu wako wapi, ili tuwaulize, ili tufaidika kutokana nao. Tuwaleeni watoto wetu kwa kuwaheshimu wanachuoni wetu na walimu wetu ambao tuko nao katika jamii. Hata walimu wa shule, yani simaanishi mimi kwamba elimu ya dini pekee, elimu yote. Wakati mwanafunzi mwanao anakuja nyumbani anaongea vibaya kumuhusu mwalimu wake, kumuhusu ustadhi wake, na wewe ukachangia, umemuua huyo mtoto wako, kwa sababu kesho anaenda kifua mbele kwamba moyoni moyoni unafikiria babangu anakuheshimu, ukijua yale ambayo aliyasema jana kukuhusu wewe. Wewe utafikiria ya kwamba umezungumza, unamkuza huyo mtoto, kumbe unamuua, kwa sababu huyo mwalimu, huyo ustadhi, Huyo mwanachuoni ndiye anayekaa na huyu mwanao kwa muda mrefu, lakini ndani yake hampi heshima, hampi nafasi. Kwa hivyo tuweni sisi ni sababu ya elimu hii kuendelea. Tusiwafanye watoto wetu kuchukia elimu, tusifanye watoto wetu kuwachukia wale ambao wameibeba elimu. Badili yake tuwafanye kwamba watoto wetu wanaipenda elimu na wanaikuza elimu, na katika akili zao wawe ya kwamba wao ni miongoni mwa watakaohakikisha kwamba elimu inakwenda. Kama vile ndani yako una watoto wawili watatu, unapenda fulani awe daktari, fulani awe ni mhasibu, fulani awe ni mhandisi, na huyo fulani mwingine basi penda kwamba awe yeye ni yule ambaye ataibeba ile bendera ya Ahlul Bait alayhimus salam.
Salli ala Muhammad wa ali.
Kwa sababu wewe mzazi una nafasi nzuri ya kumchagulia mwanao atakuwa nini. Basi unapowachagulia wanao, basi na mmoja wao, at least mmoja wao mbebeshe bendera ya elimu. Hakikisha kwamba unampatia kila wepesi wa yeye kuifikia ile elimu, na tusiidunishe elimu. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ajil.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibadullah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah wal wara an maharimihi. Waja wa Mwenyezi Mungu, kwa mara nyingine na usieni na kuihusia nafsi yangu kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuepukana na yale ambayo ametukataza. Ndugu zangu, tumo katika masiku ya 40 ya al-Imam Hussein alayhi salam. 40 ya Imam Hussein alayhi salam ni miongoni mwa utambuzi wa wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salam, yani miongoni mwa vitambulisho kwetu sisi wafuasi wa Ahlul Bait, kwetu sisi Mashia ni 40 ya Imam Hussein alayhi salam. Hii ni kutokana na mafundisho ambayo tumeyapata na malezi ambayo tunayapata kutoka kwa maimamu wetu alayhim afdhalis salatu wassalam. Kwa maana hiyo, ndugu zanguni, kesho magharibi ndio tunaingia 40 ya Imam Hussein alayhi salam. Watu tayari walishafanya safari, walishaenda, wale waliopata taufik, waliopata kukubaliwa nidaa ya ziara Imam Hussein alayhi salam, sasa hivi wamo katika shiarat katika miji mitukufu ya Najaf na Karbala kwa ajili ya kutekeleza jambo hili ambalo ni adhimu katika historia ya mwanadamu na vile vile katika historia ya Uislamu wa bilakhas katika historia ya mu'min, kuhakikisha ya kwamba uko huru katika dunia yako, uko huru katika imani yako, uko huru katika maeneo ambayo upo, kuhakikisha ya kwamba tunaitikia ule mwito wa Imam Hussein alayhi salam. Na ndio maana kila mara tunasema labbaik ya Hussein, tunakuitikia mwito ewe Hussein. Kwa pale anaposema ya kwamba hal min nasirin yansurna, je, kuna msaidizi atakayetusaidia? Hakuwa anawaambia wale waliokuwepo katika mashahidi wa Karbala, bali huu ni ujumbe alikuwa anaufikisha katika ulimwengu wote. Je, kunaye msaidizi ambaye atakayetusaidia? Kwamba kunaye yule ambaye atafahamu sababu ya sisi kuangamizwa katika ardhi ya Karbala, basi akawa ni mwenye kuitembeza hiyo bendera, kuhakikisha ya kwamba haki inasimama kila mara. Na hilo ndilo linawatoa wafuasi wa Ahlul Bait, linawatoa waumini katika Pembe zote za ulimwengu wanakwenda kukutana katika ardhi ya Karbala, ambayo lengo la ardhi ya Karbala maadui lengo la maadui katika ardhi ya Karbala wakati wa Imam Hussein ilikuwa ni kuangamiza Uislamu, kuangamiza haki na kuangamiza kizazi kizima cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kwa baraka ya damu tahir zilizomwagika pale, ikawa ni kinyume chake kwamba ikawa Karbala ndiyo mwanzo wa haki na Karbala ndiyo mwanzo wa kila yule ambaye anataka uhuru katika ardhi ya Karbala, katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi ambao wamemsoma Imam Hussein alayhi salam na kadhia ya Karbala wanapata uhuru ni Waislamu, hata wasiokuwa Waislamu. Wanaokwenda Karbala katika 40 ya Imam Hussein, wanaokwenda Karbala si Mashia tu na wala si Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu wanaonekana kuitikia ule mwito, kwa maana wanataka haki ndio yenye kutawala ulimwengu. Ni vile tu kwamba hawajapata hidayah, siku ya siku watakuja kupata hidayah inshallah. Kwa hivyo inshallah na sisi katika maeneo yetu ambayo tunakuwepo tuhakikishe ya kwamba ile shaar ya 40 ya Imam Hussein inakuwa ni yenye kusimama na kuendelea. Kwa hivyo na programu ambazo inshallah tutakuwa nazo ni kesho usiku, ni Jumapili mchana, tujitokezeni kwa wingi sisi na watoto wetu na wake zetu, tujitokezeni kwa ajili ya kuadhimisha siku hiyo ambayo ni kubwa, kuhakikisha ya kwamba Al-Imam Hussein alayhi salam ujumbe wake unakuwa ni wenye kufika katika nafsi zetu na kwa nafsi za wengine. Siku hiyo ni vizuri na tualike na wenzetu ambao tunawajua, hata wasiokuwa wa imani yetu, hata wasiokuwa ni Waislamu, tuwapeni mwaliko waweze kuja ili waweze kumjua Al-Imam Hussein alayhi salam na kadhia ya Karbala na ujumbe alio ubeba na jukumu letu sisi kama wanadamu kabla ya Waislamu, kama wanadamu katika ulimwengu huu ambao tunaishi wakati dhulma zimeenea, ipi itakuwa jukumu letu? Kwa hivyo tujeni kwa wingi, vile vile tuhakikishe ya kwamba sisi ni sababu ya shughuli hiyo kusimama kwa fikra, kwa mali, kwa kuchangia. Usije ukafikiria kwamba ukiambiwa uchangie jambo hilo unachangia yule ambaye ametoa ujumbe. Unachangia kadhia Imam Hussein alayhi salam. Unachangia unahakikisha kwamba wewe ni sehemu ya jambo hilo kukua. Kwa hivyo kwa fikra, kwa mali, kwa mtazamo na kwa kila jambo, basi tuboresheni siku hiyo insha Allah. Tuhakikishe ya kwamba na sisi majina yetu yataandikwa miongoni mwa wale ambao walifanya jambo dogo katika 40 ya Imam Hussein mwaka huu ambao tuko ndani yake insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa
وصلى على أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه أفضل الصلاة والسلام.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
وصل على فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
وصل على الحسن والحسين إمامان قاما أو قعدا وسيدا شباب أهل الجنة أجمعين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
وصل على الأئمة المسلمين تسعة من ذرية الحسين، علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي والحسن بن علي والحسن بن علي والحجة المنتظر القائم عجل الله تعالى فرجه الشريف.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك قاضي الحاجات. صلى الله على محمد وآله الطاهرين. أقم الصلاة يرحمك الله.